Tumeanza kampeni ya mwezi moja ya kukusanya madeni yote ya kodi tunaodai wapangaji wetu, na kampeni hii itakuwa na kauli mbiu inayosema lipa madeni yako kwa maendeleo ya shirika letu na taifa. Tunaenda na kauli mbiu ya lipa madeni yako kwa maendeleo ya shirika na taifa letu. Sasa ili kukusanya madeni hayo, ndugu waandishi wa habari, tunaenda kuchukua hatua mbalimbali zifuatazo. Moja, shirika limeingia mikataba. Wapo wapangaji wanaodaiwa, kwa hiyo shirika limeingia mikataba na wapangaji ya kuwaruhusu kulipa madeni yao kwa awamu. Kuna wapangaji ambao wanadaiwa madeni makubwa, kwa hiyo tumeweza kutoa muda fulani kwa kuingia mikataba nao maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa kodi yao ya kila mwezi, lakini pia wanalipa malimbikizo wanaodaiwa. Kwa hiyo tunawataka kama kuna mpangaji mwingine yeyote ambaye ana sababu maalum itakayotushawishi sisi kama shirika kuingia naye mkataba wa kulipa madeni kwa utaratibu huo kama walivyofanya wengine, sisi bado milango yetu iko tayari kuweza kuwapokea na kuhakikisha kwamba madeni hayo yanalipwa. Lakini hatua ya pili tunaenda kuchukua ni kwamba kwa wapangaji ambao wako kwenye nyumba ambao watashindwa kulipa kodi zao na malimbikizo ndani ya kipindi hiki cha mwezi mmoja kuanzia sasa, wapangaji hao watakuwa wameshatupa ridhaa sisi kama shirika la nyumba la taifa kuweza kuvunja mikataba yao ya upangaji. Lakini pia tunasema wale wapangaji ambao walishapewa notisi mbalimbali na mameneja wetu wa mikoa kutokana na madai ya kodi ambao wanadaiwa na malimbikizo mbalimbali, utekelezaji wa notisi hizo unaendelea kama kawaida, na kwamba shirika linawasihi watekeleze wajibu wao wa kulipa kodi na malimbikizo kwa kadri ambavyo notisi hizo zilivyotolewa ili kutimiza wajibu wao huo. Lakini hatua ya tatu tunaenda kuchukua ni kwamba kuanzia sasa mpangaji yeyote mpya atakayekuwa ameomba upangaji kwenye nyumba za shirika hawezi kupangishwa bila kulipa amana ya pango, yani security deposit ya miezi mitatu. Hii itasaidia shirika kuzitumia amana hizo pale mpangaji anapoweza kuacha kulipa, anapoacha madeni kwenye shirika na kuondoka. Kwa kawaida sheria inataka shirika la nyumba, mpangaji akishindwa kulipa anapewa notisi ya siku 30. Akipewa notisi ya siku 30, maana yake ni kwamba asipolipa anapewa tena notisi ya siku 14 na dalali wa mahakama kuweza kulipa. Sasa mzunguko huo wote unakadiriwa kuchukua karibu siku 90. Ndio maana tukasema security deposit hizo za miezi mitatu analipia kwenye nyumba anayopanga ili mpaka mzunguko huu unapokuwa umekamilika na akawa na madeni yanayodaiwa, zile fedha ndio zinatumika sasa kulipia deni analodaiwa.
Kwenye ulipaji wa security deposit kwenye kuanza upangaji ni sharti la kwanza na lazima ulipe, ndicho alichoeleza Saguya kwamba lazima ulipe ndipo upate upangaji. Lakini kwa wale ambao tunasema wanapaswa kulipa, mkumbuke kuna wapangaji ambao ni wapangaji wa zamani. Kuna mtu anakaa mfano Ubungo pale ana miaka 20 kwenye ile nyumba. Wakati anapanga mara ya kwanza kodi inawezekana ilikuwa 50,000, lakini ukienda sasa hivi pale zile apartments ni 150,000. Kwa hiyo wakati kodi ni 50,000, amana yake alilipa 150,000, si ndio? Kwa sasa hivi kodi ni 150,000, kwa hiyo anatakiwa alipe 450,000. Utaona ana gap la 300,000 ambayo sasa ndio Bwana Saguya anasema wale wengine ambao ni wapangaji wanapaswa kulipa amana kulingana na kodi zao za sasa, na ndio hao ambao tumewapa mpaka Disemba, wale ambao hawajakamilisha huu utaratibu waweze kukamilisha taratibu. Nje na hapo manake utakosa upangaji wako, kwamba utakuwa hujatimiza masharti ambayo kila mpangaji anapaswa kutimiza masharti hayo.